Ukiwa na 1K unaweza fanya biashara gani mtu wangu? Wajua labda unaweza fikiria labda lazima kuwa na 50K, 100,000, sijui 500,000, 1 million ndio ufanye biashara mtu wangu. Unaweza kuwa na 1K na ufanye biashara na uendelee kabisa. Yaani biashara ndogo ndogo mtu wangu ambaye inaleta pesa kabisa. Ukiwa na 1K itakupatia biashara mtu wangu. Number one, mobile salon. Mobile salon, ukiwa ule mama ambao unashuka watu wanapiga simu, "Eh, ni aje? Nataka unishuke hivi, nataka uni style fulani." Mobile phone. Yaani wewe ni salon ambao unapigiwa tu simu, kuja ushuke mtoto wangu, kuja ushuke mama fulani lines, kuja unishuke waves. Sasa hapo kwa juu kabisa. Yaani hiyo ukiwa na 1000, yaani uko mbele kabisa rafiki yangu. Yaani unakuwa mobile salon. Yaani wewe ni mtu wa kupigiwa simu kuja shuka mtu fulani. Sijui kama unanipata mtu wangu, ukiwa na idea ya kushuka, si lazima uende ufungue salon kubwa, sijui lazima sijui utafuta 500. Hapana, anza na 1000 peke yake utakuwa mbele. Number 2, hey. Number 2, osha watu manguo. Ukiwa na 1000, osha watu manguo, wanakuita hapo mahali fulani, osha manguo, osha mama manguo, osha wale watu wako busy busy manguo. Yaani wanakulipa 1000 ama wanakulipa 500, 300, yani inakuwa pesa mingi kabisa. Ukiwa na 1K ni biashara moja safi kabisa. Number 3, kuuzia watoto vyakula. Yaani unajua watoto wamefungua shule, si ndio? Watoto wamefungua shule. Hiyo 1K enda nunua machipo, tengeneza watoto. Enda nunua hizo mandazi mandazi, tengeneza watoto wakule hapo shuleni, unauzia hapa hapo students, unauzia watoto 1K peke yake. Mtu atakufanya kuwa tajiri, utaacha kuomba pesa, utaacha kuwa mtu maskini maskini, utaacha kuwa mtu mashida kabisa. Hatunalia sijui umerogwa, blood fucking peleka ujinga. Number 3, number 4. Hey, nakwambiaje hizi machipo anza uza machipo, uza chipo hapa, piga chipo, uzia watu chipo chipo, 50 50, 70 70, uza machipo. Ukiona watu ambao wanauza machipo usiwadharau. Hawa watu wako pesa kabisa, wamekushinda wewe ambao unaomba wanaume fair. Inakushinda wewe mpumbavu ambao unasema ah, hataki kunipea pesa, mashida, wapeleka ujinga huko, uza chips 1000, enda chukua waru mkebe ngapi tano, anza kupika, chukua mafuta hapo salad, piga chips, watu wakule chips na meza hizo chipo mwitu. Chipo mwitu ni tamu sana mtu wangu, uzia watu chipo mwitu. Alafu number 5, uzia watu mahindi, roasted maize. Weka hapa kibanda, weka hapa mahindi, anza kuzia kuchoma mahindi, choma mahindi bana, wacha kuweka ustaarabu. Ustaarabu na hujasoma. Ustaarabu utaka starehe na hujasoma mtu wangu. Uza mahindi hapa, weka kibanda hapa, acha unajirembesha nini? Weka hapo mahindi, weka choma choma mahindi hapo. Utapata pesa mtu wangu. Unaweka starehe hujasoma bila alfagi na hata una quality uko hapo watu na ringa ringa. Uza mahindi, choma mahindi. Namba ngapi? Namba 6. Kibanda, katakata sukuma mtu wangu, katakata sukuma hapo, utakuwa na pesa mingi. Katakata sukuma, uzia watu nyanya, vitunguu. Uza hiyo kibanda mtu wangu, uza kabisa. Ukiwa na 1K, uza kibanda, uza kwa kibanda mtu wangu. Sasa namba 7, mobile nails. Hao watu ambao wanatengenezanga watu makucha makucha, si lazima ufungue huko Zoo Town makucha utengeneze watu makucha. Tembea ukipaka kwa mama Cutex, paka kwa mama Cutex, ukoteza mkono mtu wangu, utapata pesa. Wewe mjinga nini? Sasa ya mwisho namba 8, haja haja. Tengeneza hizi masabuni sabuni hizi masabuni sabuni hizi masabuni hizi unasikia wanauza uza hizi za mtungi. Ukipata mtu wa saiba unauzia, mtu wa duka unauzia hizo mitungi za maji. Uza sabuni ukiwa na 1K, ukiwa na 1K unaweza fanya biashara mtu wangu. Fumba fumbia mjinga mtu wangu. Peleka ujinga huko, pambana kabisa, amka pambana. Wacha kuomba watu pesa ukiita watu wamekuroga. Blood fucking.